Mama wakati anatangulia mbele ya haki, amewaacheni familia mko watoto wangapi?
Ametuacha watoto tupo watano. Kuna kaka yetu anaitwa Christopher Mathias ambaye ni mchungaji, is a pastor Dar es Salaam wa Mbezi Chapel, sehemu ambapo mama aliagiwa na sehemu ambapo huyu Thomas alifungia harusi. Kwa hiyo ambaye yeye ana mke tayari, alafu nafuatia mimi Emmanuel, ambaye ni mtoto wa pili, Emmanuel Mathias Matebe ambaye na mke pia na watoto watatu, alafu anafuatia Thomas ambaye tulifunga harusi juzi siku ya mama aliyomkuta makubwa, yeye ndio ana mke. Kwa hiyo sasa ameshapata wa kwake. Alafu anafuatia Roda Mathias ambaye yupo na mtoto mmoja, na wa mwisho kabisa kwetu anaitwa Juliana. Yes, anaitwa Juliana. Kwa hivyo endelea kuonyesha respect ya mama jinsi ambavyo anaonyesha respect kwa wanawake na nguvu ya mwanamke, kwa sababu toka baba yetu afariki yeye ameendelea kusimama na sisi, na ndio maana hata kwenye fikra ambazo tunakuwa nazo tofauti tofauti, kwa mama kufariki siku ambayo Thomas amepata mke ni kama kwenye kuamini ya kwamba sasa watoto wangu wa kike wote, amini watoto wangu wa kiume wote, kila mmoja ameshapata mke ambaye atakuwa mama. Na ukisikiliza hata interview ya harusi ya kwangu mimi, alivyokuwa anaongea kuhusiana na mke wangu, alisema wazi kwamba sasa mwanangu, mama yako ni huyo hapo. Kwa hiyo tunaendelea kushukuru. Yeah, kwa hiyo tupo watoto watano.
Ima, umekuwa na vitu vingi vya kumkumbuka mama yako hata kabla siku yake haijafika. Kwenye matukio mengi umekuwa ukimtaja, lakini leo sasa mama yako hayupo. Ukiacha hizi picha ambazo uliziposti na umeshazielezea kwamba uliziposti ulikuwa na maana gani, leo hii unaweza kumkumbuka mama kwa jambo gani lingine ambalo hujaweza kuliingiza kwa wanajamii?
Kwanza mama yangu alinitambulisha kwa Yesu Kristo. Hicho ni kitu kikubwa cha kwanza. Yeye mimi hata siku ambayo niliokoka, ni yeye ndiye ambaye aliweka ibada nyumbani tulipokuwa airport kipindi hicho. Na pamoja na kuweka, of course hicho ndicho cha kwanza, sababu hicho ndicho kilifanya mimi nimeweza kuwa nuru, ila pia support yake kubwa sana kwenye kila anachofanya, na zaidi ya yote ni upendo, roho ya upendo ambayo mimi ninayo, ninaamini kwamba inatoka kwake. Na ndio maana siku ya kesho nina story ambayo ni untold, ambayo ni tofauti kuanzia inaanzia kuanzia siku chache kabla ya kifo cha mama na hisia zangu jinsi zilivyokuwa, na utaweza kuona bondi ambayo mimi nilikuwa nayo na mama na upekee wake. Yeah, kwa hiyo hivyo ndivyo vikubwa, hivyo ndivyo vikubwa. Yeah, na uwezo wake yeye wa kuweza kushinda umaskini. Yeah, hicho ni kitu kikubwa sana kwa sehemu anayotoka, namna alivyopambana na namna alivyokuwa akitaka kitu kiwe kinakuwa. Yeah.
Maandiko yanasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi sio nyingi, naye hujaa tabu, kwa kuwa yeye huchanua kama ua kisha hukauka. Kati ya kufa tukatika mauti, tutake msaada kwa nani? Wewe ni mtu wa Mungu, wewe ni mtu uliyempokea Kristo na kumwamini. Una neno lipi la kumwombea mama katika safari yake ya mwisho?
Mama mimi ninamtakia mapumziko mema. Amefanya kazi kubwa sana sana sana, kuanzia kipindi ambacho tupo na mzee, kuanzia kipindi ambacho baba yetu alifariki, alivyoamua kukaa peke yake, alivyoamua kusimamia. Ukiangalia katika sehemu hizi ambazo tumefika hapa, kila mtoto kwenye watoto watano ana nyumba yake, na hiyo yote imefanywa na mama, na imefanywa na mama wakati baba aishafariki. Mfikiri, yani mama yeye ni mama, lakini kamjengea kila mtoto nyumba hapa Swaswa. Na juzi kama uliona kwenye sherehe ambayo tulikuwa naye pale, bwana harusi wa juzi ana nyumba ya vyumba vinne na amefanya yeye mwenyewe na kujituma. Kwa hivyo ni kitu ambacho nakiona, lakini pia upendo ambao yeye anao kwa watoto wake ni kitu kikubwa. Kwa hivyo mimi ninamtakia mapumziko mema. Amefanya kazi yake kwa dhati, ameufanya ile hali ya umama, amejitoa na ameifanya kazi ya Mungu sana. Ni mtu ambaye amejitoa sana.
Bila shaka sote ni waja wake Mwenyezi Mungu.
Yeye ametangulia, sisi tuko mbioni kwenda. Tukushukuru sana na pole sana Bwana Ima.
Asante sana.
Asante sana. Naam, ni katika eneo la msiba, mahali ambapo kunafanyika maombolezo kwa ajili ya safari ya mwisho ya mama yetu mpendwa Mariam, ambaye ni mama wa ndugu Emmanuel au maarufu MC Pilipili, katika eneo hili la Swaswa jijini Dodoma.